Ninakusalimia katika jina lake Yesu Kristo. Tunazo dakika chache sana kwa ajili ya neno la Mungu kulingana na muda wetu. Petro wa kwanza sura ya 4. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 4 mstari wa 7. Biblia inasema, lakini mwisho wa mambo yote umekaribia. Basi iweni na akili, mkeshe katika sala. Baba Mungu, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya neno lako. Pokea sifa kwa sababu upo ili ulithibitishe wewe katika jina la Yesu, amen. Lakini mwisho wa mambo yote umekaribia. Ukisoma kitabu cha Waebrania sura ya 13 mstari wa 8, Biblia inasema Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele. Niwaombe mfanye utulivu basi, viti mtaingiza tu baadaye jamani. Hebu naomba utulivu uwepo kwanza. Tafadhali naomba utulivu uwepo.
Wewe.
Lakini mwisho wa mambo yote umekaribia. Basi weni na akili. Akili ni ufahamu. Akili ni kupata maarifa. Na Biblia inasema mwenye akili huyaona mabaya akakimbia au akajificha. Akiona kuna mabaya anachukua hatua. Mungu alipomuumba mwanadamu alimpa akili, akampa ufahamu kati ya viumbe vyote ambavyo Mungu ameviumba. Mwanadamu amepewa akili kuliko viumbe vyote. Hata kama kichwa cha mwanadamu ni kidogo, lakini Mungu ameweka maarifa, ameweka ufahamu kuliko kichwa kikubwa cha ng'ombe au kuliko kichwa kikubwa cha tembo au kuliko kichwa kikubwa cha simba. Mwanadamu akawekewa akili, akawekewa maarifa. Na ndiposa Biblia inasema mwisho wa mambo yote umekaribia. Nataka nikwambie mwanadamu, kila jambo lililo na mwanzo lina mwisho wake. Kila kilichoanza kina mwisho wake. Maisha yana mwanzo wake na yana mwisho wake. Kila lililo na mwanzo lina mwisho wake. Kuna watu wanaishi duniani wanajua kwa wamefika, wanasahau, wanafumba macho wasijue ya kwamba kuna mwisho. Nataka nikwambie kuna mwisho wa maisha haya na kuna mwisho wa dunia hii. Dunia hii tunayoishi ina mwisho wake, haitadumu milele. Ardhi hii tunayoikanyaga ina mwisho wake, haitakaa milele. Mambo mengi unayoyaona yana mwisho wake, na ukitaka kujua ya kwamba kuna mwisho, mwanadamu anazaliwa, Anazaliwa akiwa katoto kachanga. Anazaliwa mwanadamu akiwa katoto kekundu, hakana hata nguo, hakana hata mavazi. Wakati huo aibu yote hakuna, kanatoka tumboni mwa mama. Ndiposa Ayubu akasema alitoka tumboni mwa mama uchi, atarudi tena huko akiwa uchi, na jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Mwanadamu jeuri yake yote akipata akili na kupata pesa, lakini wakati wa kuzaliwa anageuzwa geuzwa na mama yake kama mama anavyotaka, atamfungia nepi, fanya kama anavyotaka. Kanazaliwa kakiwa kekundu, kanazaliwa kakiwa kachanga, kanazaliwa kakiwa hakana ufahamu wa aina yeyote. Na bahati nzuri au mbaya, wengine wanazaliwa wakiwa wanaitwa ndebile, yaani siku zake hazijafika, inabidi wamchemshe kwenye maji, wamweke kwenye mipira, wamtunze humo miezi miwili mitatu au minne, ili aweze kukomaa akae vizuri. Anazaliwa wakati wa Mungu aliyojiwekea ndani ya mwanadamu, ndani ya tumbo la mwanamke, ili amuunde mwanadamu akamilike. Unakuwa haujafika tayari kwa sababu ambazo mimi sizijui, anazaliwa. Kwa hiyo anaitwa ndebile. Ndio maana wengine akili zao haziko sawa, pengine alizaliwa ndebile. Hebu mruhusu Yesu azitengeneze jioni ya leo, azikamilishe, azifanye zikae sawa sawa. Anakaa mpaka miezi 9 anazaliwa. Akizaliwa kanakuwa katoto kachanga. Ile akili Mungu anaendelea kuikuza, ule ufahamu Mungu anaendelea kuutengeneza. Biblia inatuambia mwisho mambo yote. Elewa mwanadamu, mwisho umekaribia. Mwisho wa dunia umekaribia. Mwisho wa starehe unazofanya umekaribia. Mwisho wa yale unayoyatenda umekaribia. Nakwambia hata usiposema amina, mwisho umekaribia. Kwa sababu ni Biblia inasema mwisho wa maringo umekaribia. Mwisho wa kila jambo juu ya uso wa dunia umekaribia. Unajua vitu vyote vina mwanzo, vina mwisho wake. Ni Mungu mmoja asiyekuwa na mwanzo wala mwisho wa uhai wake. Ndiye huyo ambaye tunapiga kelele kukwambia jiungamanishe na Mungu asiyekuwa na mwanzo wala mwisho wa uhai wake. Usifikiri watu na akili zetu kuja kupiga kelele hapa uwanjani ili na wewe uweze kusikia na kufahamu, ujue tunaelewa, tunajua ya kwamba huko mbele kuna hatari inakuja. Mwisho, dalili nyingi tunaziona, mambo mengi yanatokea, dalili za kutuonyesha mwisho umekaribia. Lakini mwanadamu aliye na ufahamu anafumba macho, hataki kuelewa kwamba mwisho wa kila jambo umekaribia. Sijui utakuwa wapi. Muulize mwenzako, mwisho utakapofika utakuwa wapi? Muulize, mwisho utakapofika utakuwa wapi? Mwisho unapokuja, mtu jambo linapokaribia mwisho, mwenye akili hukazana. Nilikuwa mwana michezo, ilikuwa ikifika wakati wa mwisho.
Maana nilikuwa nashiriki michezo mingi mingi tu, mingi. Mwisho unapokuwa umekaribia, kama ni kukimbia, ndio unaongeza bidii, kwa sababu mwisho umekaribia. Lakini asiye na ufahamu anaendelea tu pole pole, anaendelea tu pole pole. Lakini mwenye ufahamu akijua ya kwamba mwisho nimebakiza hatua fulani nimalize, hata kama umechoka, unajitia nguvu, unaongeza spidi, unaongeza ili uweze kuchukua ushindi. Ndio maana ushindi watu wanachukua mwisho. Hakuna anayechukua ushindi mwanzoni, mwisho. Kama ni michezo, kama ni kukimbia, mwisho. Nakwambia ninayoyafahamu, maana nilikuwa nakimbia mbio fupi, mbio ndefu. Huniachi, fanya ufanyavyo huniachi. Fanya ufanyavyo huniachi. Nilikuwa natupa mkuki, nilikuwa nacheza netball, nilikuwa nacheza michezo mingi tu, sina muda wa kukueleza. Lakini nachozungumza, wakati wa mwisho ndio wakati wa kuongeza bidii. Hata kama ni mwanafunzi darasani, wakati wa mwisho sio wakati wa kucheza, ni wakati wa kuongeza bidii, kwa sababu mwisho ndio final, mwisho ndio finali. Huu ulimwengu uliumbwa, ulimwengu huu ulitengenezwa, una umri wa miaka mabilions. Wataalamu wanasema ukichukua kile kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mpaka na sura ya pili, Biblia inasema mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Kutoka ile sura ya kwanza mstari wa kwanza kuja ule mstari wa pili ni mabilions ya miaka yalipita hapo katikati. Kwa hiyo ulimwengu una umri mrefu. Ulimwengu umeumbwa, ukatengenezwa. Mungu akawaweka wanadamu kutawala, akawaweka wanadamu wakae katika dunia, tukae katika ulimwengu, tutawale juu ya kazi zake. Uone jinsi Mungu alivyo na upendo, uone jinsi Mungu alivyo na upendo mwingi juu ya wanadamu. Akatengeneza mazingira ya mwanadamu kuishi, akaweka kila mahitaji ya mwanadamu kumsaidia katika maisha. Halafu Mungu akatuweka tutawale. Wanadamu walipo Mungu akajiwekea muda, akajiwekea utaratibu, akajiwekea muda, akaweka mwisho. Ametembea na wanadamu, amekaa na wanadamu, lakini mwisho umekaribia. Kutaka kujua mwisho umekaribia, dalili nyingi tunaziona.
Kabisa.
Dunia iko kwenye mikakati. Yaani nakwambia hivi, ukisoma Biblia, kama ni msomi wa Biblia, tuko nyakati za ukingoni, tuko nyakati za mwisho, na nyakati za mwisho zina mambo mengi. Biblia inasema nyakati za mwisho watu watakuja na dhihaka zao, watu wenye kujipenda kuliko kumpenda Mungu, watu wenye kupenda anasa kuliko kumpenda Mungu, watu wenye mfano wa utauwa lakini wakikana nguvu zake. Biblia mbinguni, tafuta rafiki wa kweli ambaye ni Yesu Kristo, ambaye hawezi kukuacha hata ukiwa na shida, hata ukiwa na tatizo, hata ukiwa na tabu, Yesu hawezi kukuacha. Lakini wale marafiki zako wale, ukipata shida wanakukimbia, Ikikuishia wanakuacha. Wakati una pesa marafiki, lakini ukiugua hawana habari na wewe. Ukianza kuharisha kama bata hawakutambui. Ukikonda minofu ikaisha. Unajua jeuri ya mwanadamu ndugu, watu leo anatenda dhambi mpaka anaathirika. Yaani unakuta ameshaathirika, minofu yote imekwisha, marafiki wote mbio, alikuwa na pesa, pesa zimeisha, hawana habari naye tena. Unajua wanadamu ni wanafiki. Wanadamu ni wanafiki. Sikiliza, anakudanganya danganya na kupachika mimba, halafu akiambiwa hiyo mimba ukamwambia unajua bwana, mambo yameharibika. Sijui mnaambizanaka yameharibika, sijui mnasemaka yanakuwa mazuri, mnajua wenyewe, maana siko huko. Ukamwambia tu kuna kamimba kameingia, nakwambia hivi, atakukana na kuapa, ataapa. Sikujui, unanijua mimi, nina habari na wewe, saa ngapi nikakupa mimba? Atakutonga maswali, hujajibu hili, ameuliza lingine, hujajibu hili. Ndio maana kuna umuhimu wa kujitunza, usikimbilie dhambi. Dhambi haitakusaidia, mkimbilie Yesu mwenyewe. Mwisho wa mambo yote umekaribia, lakini iweni na akili, mkeshe katika sala. Wengine badala ya kukesha katika sala wanakesha wakiroga. Badala wakeshe katika sala wanakesha wakiroga. Usiku kucha anaroga, hata sura yake inaonyesha. Maana macho ya mchawi ni mekundu, macho ya mchawi yanatisha, akikuangalia mpaka nywele zinasisimka. Ikifika siku ya ibada ndio mwanakwaya, tena ndio mwimbishaji wa bass, tena ndio mwalimu wa staili, lakini usiku alikuwa anaroga kanisani. Pakicha asubuhi, yaani nakwambia amejaliwa sauti, anaimbia kwaya nzima bass yeye peke yake, lakini ndio mchawi, lakini ndio anayewapa mimba wanakwaya wale masoloristi wale wenye shingo za upanga, tayari walishakatwa, tayari walishatenguliwa. Anasoro wimbo ananesa nesa, lakini tayari ana mimba ya mwalimu wa kwaya, tayari ana mimba anayo. Hata ukikataa unayo, labda uende ukaitoe. Maana leo watu pia ni wauaji. Akipata mimba anaenda kuiporomosha mbele za Mungu, anaandikiwa murder case. Kama umetoa mimba 4, ujue una murder case kwa Mungu ya watoto 4, na siku ya mwisho kitaeleweka, siku ya mwisho utajibu, siku ya mwisho. Maana wengine nao ni kazi yao ni kuwapa watu mimba. Anajua mtoto akizaliwa atamfanana sura yake, anamwambia nenda ukaitoe, nenda tu ukaiporomoshe. Ndio maana huwa anasema wanaume wangekuwa wanabeba mimba, hey, wababa wangekuwa wanabeba mimba, wangekuwa wanazibeba zingine, zingine wangebeba kwenye magoti, zingine wangebeba kwenye kidevu, zingine zingening'inia kwenye masikio, zingine wangezibeba kwenye miguu, kwa sababu aliyowapa mimba ni wengi mno, na mimba wanazikataa.
Mwisho mambo yote umekaribia. Mwanadamu, elewa kila jambo, hata maringo na staili zote ulizo nazo pia zina mwisho wake. Tunaposoma Biblia, watu wanafumba macho, hawataki kusikiliza taarifa za habari, watu hawataki kusikiliza, wanatafuta vile vipindi vibaya vibaya ndivyo wanavyoviangalia, wanatafuta vile vipindi vya wacheza uchi. Maana kuna watu leo wanacheza uchi, kizazi kinaharibika, maadili yanaporomoka kwa sababu ya kuangalia michezo. Majibu mabaya yanapatikana humo, michezo ya ajabu ambayo inatendeka mle. Watu wana act mambo ya ngono waziwazi, watu wanafanya vitu vya aibu vya ajabu, halafu wanarusha kwenye mitandao wakiwa wamevaa nguo za ajabu. Matokeo yake watoto wanatazama, na hayo ndiyo baba na mama wanayapenda. Matokeo yake mtoto anachota akili, matokeo yake ufahamu wa mwanadamu unaharibika, watoto wanaharibika. Unashangaa watu wanacheza majibu mabaya, akikupa jibu moja hutamani kurudia la pili. Unashangaa katoto kadogo unakauliza kufyatulia jibu moja, kalilitoa wapi? Maana leo shetani anaonyesha kazi wazi, anaonyesha mpaka na uchawi. Leo uchawi unaonyeshwa wazi wazi. Nakwambia hivi, wanaonyesha wazi wazi. Wao wazi wanasema ni michezo tu wanacheza, sijui mnaita nini? Mnaita nini? Tamthilia? Mnaita vitu gani? Iwe mazingaombwe, iwe ni chochote kile, wanaonyesha wazi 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 wazi. Watoto wanatazama, matokeo yake maadili yanaharibika, watoto wanaharibika, kizazi kinaharibika. Mungu hatavumilia. Nakwambia Mungu hatavumilia. Lazima mwisho ufike, lazima mwisho tu ufike wa dunia hii. Maana leo wanadamu wamevumbua mavumbuzi mengi. Biblia inasema mwanadamu amevumbua mavumbuzi mengi. Ndiposa nikakwambia ukitaka kujua mwisho, unazaliwa mchanga, miaka 20 kijana, miaka 30, miaka 40, 50, 60, 70, mzee. Ijapokuwa leo hata wazee hawataki uzee. Nasema hivi, hawautaki uzee, wanapigana vita na uzee. Atatafuta creatine atapaka, atatafuta ajichubue, atatafuta kila aina ya poda aweke, lakini uumbaji wa Mungu huwezi kubadilisha. Bado mashavu yanateremka tu. Unakutana na shikamoo mwanzo wa barabara mpaka mwisho, lakini kwa kuwa hawataki uzee, ukimsalimia shikamoo anakwambia nzuri. Baba shikamoo, anakwambia mimi ni baba yako, kwa sababu hawataki. Lakini mwisho ukifika, umefika. Mwisho ukikaribia, umekaribia. Nini kinachotakiwa? Kuwa na akili. Nini kinachotakiwa? Kukesha katika sala, kukesha, kubadilisha mtazamo, kuwa na ufahamu, kuwa na juhudi. Mimi wanawaambia na Wakristo na washangaa. Leo watu nakuta Ameokoka anataka hata mambo ya kiroho alazimishwe. Yaani anakuwa Mkristo goigoi mpaka alazimishwe, atiwetiwe moyo. Sikiliza, mbinguni kila mtu anakwenda kwa faida yake mwenyewe, akicheza hasara juu ya maisha yake mwenyewe. Kwani Biblia inasema nini? Kila mtu atalichukua furushi lake mwenyewe, na kila mtu atatoa habari zake mwenyewe mbele za Mungu. Siku hiyo inakuja, utatoa habari zako, utatoa hesabu ya maisha yako. Uliishije duniani? Mungu alikupa pumzi, Mungu alikupa uhai. Uliutumiaje huo uhai? Ulitumiaje maisha Mungu aliyokupa? Mwisho wa mambo yote umekaribia, wala usidanganye. Kuna watu wanakuwa wanajidanganya, wanajiona kwa sababu mimi ni mrembo sana, Mungu ataihurumia hii sura. Sikiliza, sura zote Mungu aliziumba yeye. Ndio maana hata kuokoa anaokoa na warembo. Ndio maana kwa Yesu hakuna mbaya, wote tunalipa na change inabaki. Nakwambia wote tunalipa change inabaki, kwa sababu Yesu ameokoa wa hali zote, ili siku ya mwisho usije ukasema mimi nilikuwa mrembo kwa maana nilishindwa kuokoka. Watatokea warembo ambao ulimwengu haukuwa wao, walijikana na kumfuata Kristo. Mwisho wa mambo yote, dalili nyingi zimetokea. Dalili, kuna ule mto mkubwa unaitwa Frati. Ule mto umeshakauka. Sio jambo rahisi kibinadamu mto kukauka, lakini umekwisha kukauka. Mungu akinipa kibali nitakwambia siku za mwisho. Umekauka. Angalia yanayotokea. Miaka michache iliyopita wamekaa wakapitisha mambo yafuatayo. Wamepitisha pesa kutumia sarafu moja duniani. Imepitishwa miaka michache iliyopita.